Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atuambia, faman kanat lahu ard, yule atakayekuwa na ardhi, falyalhaq bi ardi, waman kanat lahu ibilun falyalhaq biibili, mwenye ngamia aende kwa ngamia wake, mwenye mbuzi, mwenye kondoo aende kwa mbuzi wake, kwa kondoo wake. Nini anachotufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kuwa kusalimika katika zama za fitna, katika zama za mwisho, ni mtu kwanza awe mbali na miji, jambo la pili awe na ardhi yake, jambo la tatu ashughulike na mifugo. Ukishakuwa tayari una ardhi yako na mifugo yako, unaweza kulima ukala kile unachokilima ukilima wewe. Umetaka maziwa utamkamua mnyama wako, umetaka nyama utachinja yule uliokuwa naye, utakula kile kile kilichokuwa nacho. Mmoja katika mashehe zetu asema, tulipita sehemu hivi katika jangwa, tuko njiani tuenda masafa marefu, tukapata hivi tent ama nyumba imejitenga, iko mbali kabisa, tukasimama, sema tukaandaliwa andaliwa hapo, sema tukamuuliza yule bwana, mbona waishi mbali wewe? Vitu hivi ulivyoandaa vipata wapi? Asema alhamdulillah, maisha yangu yaenda vizuri, sihitaji mimi kutoka sokoni isipokuwa vitu viwili, sukari na kibiriti, basi hivi vingine vyote unavyoviona kutoka hapa hapa katika ardhi yetu. Mwingine asema tumealikwa breakfast, chai ya asubuhi katika nyumba ya mtu, asema tukienda tukila, asema vote hivi mlivyovila hapa hakuna kilichotoka nje, vimetengezwa hapa hapa ndani ya nyumba. Kwa hivyo ikiwa ni mboga zimelimwa hapa hapa, zimevunwa hapa hapa, kama sijui ni cheese, kama sijui ni siagi, ni maziwa yatoka kwa wanyama wetu wa hapa hapa. Wamefika katika kiwango kinachojulikana kama al-iktifau dhatiyu, kujitosheleza. Na hili ndilo alilolisisitiza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama tutakavyokuja kuona hapa mbele. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wasia aliotupa, faman kanat lahu ardhun falyarji ila ardi,